Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ya michezo, ikiwa ni Mei ya tarehe 18, 2024. Nikukaribisha tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Yanga yaitisha Simba. Ebane, mabosi ya wahama mchezo wa 2-1 watajwa. Ebana, RIP nahodha Stars, miaka 20 kitandani. Yeyote yule anabeba. Hapa kuna Arsenal, kuna West Ham, kuna Manchester City. Vita ya ubingwa wa ligi kuu England ikiingia siku ya mwisho. Bana, ni hatari, ni hatari sana. Sasa katika gazeti hili la Mwanaspoti linatupa nafasi pia ya kuweza kutazama gazeti lingine, ambapo pia habari zingine katika gazeti hili ni pamoja na Inonga amebakiza mkataba wa mwaka mmoja Simba, klabu inayohusishwa naye ikiwa ni FAR Rabat, akiweza kutimka huko, basi madili yanaweza kufanya. Gazeti la Nipashe michezo leo linasema Simba yagomea dau la Chama, na Habari Leo gazeti hili linasema ushiriki wa Samia nishati safi walipa. Na gazeti la michezo ambayo nasema Habari Leo pia na michezo nasema Simba yaibana mbavu Azam. Hapa ni katika upande wa pointi ambapo Simba na pointi 60 na Yanga na Simba na pointi 60 na Azam na pointi 60 wapo sambamba. Majaliwa asema michezo inaleta amani, na gazeti la Machinga Sports nasema Yanga ihefu hapatoshi CRDB FA kesho, na Simba aichapa Dodoma Jiji 1-0. Geita yapiga hesabu ya kubaki ligi kuu, hesabu yao bado ni ngumu sana. Na michezo Habari Leo mwanahabari anasema Fred aongoza Simba kuchukua pointi 3 Dodoma, Yanga yatua Arusha kuinda Ihefu nusu fainali shirikisho. Majaliwa asema michezo ni nyenzo muhimu inayodumisha amani. Gazeti la Tanzania Yetu michezo nasema Simba afikisha pointi 60 mbio za nafasi ya pili. Real Madrid wanamtaka huyu mwamba huyu hapo, picha yake ipo gazeti ya Tanzania Yetu. Gazeti la Uhuru nasema Simba aitungua Dodoma 1-0, na Majaliwa asema michezo ni nyenzo ya kuleta amani. Gazeti la Taifa Tanzania michezo nasema Simba aifikisha pointi 60 ekanda 1-0 Dodoma Jiji, na pressure kumaliza nafasi ya 4 ya mtesa kocha wa KMC. Haya ni magazeti ya michezo na Jebison Paul, tukutane muda wa saa mwingine. Asante kuweza kuwa nami.